Naona toka tumeachana pale msibani hatujaonana mke mwenzangu.
Kweli hatujaonana. Si unajua tena ubize wa kazi.
Yote kwa yote. Vipi na yule ni nani?
Yule Leticia.
Leticia, naona sijawahi kumuona hapa.
Ni kweli hujawahi kumuona, akatokea huko Musoma.
Aha.
Leti.
Abe dada, nilikuwa nacheza ligemu.
Njoo msalimie mgeni.
Ya mjini huko. Abarikiwe.
Anaongea nini huyu?
Anasema ubarikiwe.
Aha.
Hamna hata wewe. Hata kabosi kenyewe akajui. Nimekwambia bali ya saa hizi. Mwana mshanga.
Huyu hapa ndio mwenyewe tulikuwa tunamzungumzia siku ile. Dada yake na Vadia.
Sawa sawa. Ujio wangu mimi hapa niko naomba unisaidie kupata kazi. Si unajua tena ni yani toka kimetokea kifo cha mdogo wangu. Kwa hiyo ni pale nyumbani nakaa tu, yani sina shughuli ya kufanya. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kutafuta kazi. Kama kuna uwezekano pale ofisini kwako nipate hata angalau sehemu ya kufanya kazi na mimi nipate kipato.
Sawa Lavu, usijali kuhusu hilo. Kwa sasa pale ofisini kuna mtu nashirikiana naye. Kwa mpaka tukae, tuongee, tuzungumze, tunajua tufanyaje. Kwa hiyo cha kufanya uniachie namba ya simu.
Aha. Sawa. Lakini
Ndio.
yani unajua kifo cha mdogo wangu Vadi, yani kimekuwa ni kifo cha ghafla sana. Yani kwa kweli kimeniweka katika wakati mgumu, yani na kutatanisha. Yani namtafuta mtu aliyehusika. Yani kwa kweli nikimpata tashukuru sana.
Lakini unajua nini Lavu? Usiumize sana kichwa. Watu siku hizi tunatembea tumekufa, umeona? Ukuta tu mtu unasikia amefia usingizini, mara sijui akadondoka. Kwa hiyo bwana ni kumwachia tu Mungu, sawa?
Sawa, lakini kwa kifo chake kwa kweli kimekuwa cha ghafla. Yaani haya, ngoja basi nikupatie namba ya simu. Halafu tutawasiliana.
Sawa.
Huyu huyu huyu. Anadondoka kaka.
Sasa namba yenyewe ni hii hapa.
Ndio.
07 55 31 78.
Sawa. Leti.
Abe.
Kalete juisi.
Yeah. Juisi. Haya. Juisi. Haya bosi, juisi. Kabosi. Ah, lile li juisi.
Ehe.
Lile li juisi.
Mbona hujaleta juisi?
Subiri sasa nakwambia. Lile li juisi lote nimelinywa. Sasa nilijua mmenitengenezea tu.
Leti. Juisi yote ile umekunywa mwenyewe lita 5?
Hapo nilitabu hapo nimeshiba. Kabosi na tumbo.
Umekunywa juisi yote ile lita 5 Leti?
Eh.
Jamani.
Hapo ni nanili labda tupike mamiogo nishushie.
Mzoe hivi hivi mgeni wangu, lakini haina shida. Ngoja tuende hata hapo mbele tukapata hata soda.
Ah, sawa, mimi nashukuru. Siku nyingine wacha niwahi basi.
Aya, Leti.
Abeda.
Nimsindikize mgeni sawa? Una usafiri?
Ah, hapana.
Kaa humu ndani nakuja sawa?
Nichezage mangoma, hamna mangoma ya Kiruga Nitaimba.
huko? Hapana. Utaimba mwenyewe. Haina shida. Kaa humu ndani utapotea.
Ah, Leti, mimi naenda.
Haya, karibu.
Ah, Asante.
Karibu. Haya. Nimeshaenda. Tusimu mtu nato sijui kututumia simu. Naimba mwenyewe. Yaani shida ni mgole baba, mgole undu. Yaani nimekumbuka yale magoma ya nyumbani. Mengine vile achimbaga na imba ile. Ndio hapa hata mangoma jamani ningekuwa imba na hii.
Wifi chai tamu leo. Jamani.
Mambo yangu haya.
Nakuaminia wifi yangu.
Yaani unafikiri kaka yako alinipenda bure tu?
Kaka unaonaje?
Na nyinyi mnapoongea wakati mnakula sio vizuri. Tule kwanza. Sawa.
Wifi, kwa vitumbua hapa vimepungua, vitumbua vilikuwa vitatu hapa tumeviacha na tumekula kimoja kimoja.
Naona wewe wifi. Sasa kula.
Nimewaambia nimewakataza muda wa kula tusiwe tunaongea.
Sawa kaka, lakini sasa vitumbua hapa kila mmoja amekula kimoja kimoja, kitumbua kingine kimeenda wapi hapa sasa kaka?
Wewe na wifi yako wewe.
Ila na wewe mume wangu bwana. Wewe mume wangu, mdogo wako huyu. Amevielewa vitumbua.
Lakini unanionea.
Ah, sawa basi tuendelee kunywa chai.
Usichukie lakini mimi nacheka. Yangu. Eh? Sasa nyinyi familia hii jamani. Mnataka mnikwaze mimi. Wewe umekula kitumbua, huyu naye amebeba tena kingine. Nani?
Kaka huyu atakuwa kabeba.
Alafu nyinyi mwache mchezo. Sawa. Nyinyi mnakazana mnakula vitumbua hapa, mimi toka muda ule bana wameshikilia kitumbua hiki na hiki. Mbona kama mnanichanganya?
Sijamaliza mume wangu. Hiki hapa.
Yaani
Nyinyi mnanichezea mchezo. Mnanichezea mchezo. Sio bure.
Mchezo gani?
kaka, mbona na sahani hamna?
Hivi nyinyi mwache kunichanganya. Nani amechukua nanili hapa?
Kaka mimi sielewi kaka.
Wewe nini sasa kati? Alafu nyinyi mwache kunichezea mchezo wa ajabu, sawa?
Mume wangu mimi naona bora nimalizie hiki kilichopo. Maana sasa kunakoelekea mnanichezea mchezo.
Kaka
Wewe mdogo, wewe Loveness. Wewe na wifi yako nani kachukua vitumbua hapa?
mimi sijachukua kaka.
Nyinyi mwache kunichanganya, sawa?
Kaka inaonekana kuna kitu hapa kaka, na sahani imepotea, wote tumekaa hapa.
Sasa
Kaka kuna kitu hapa, sio bure.
unajua muda mwingine hata kwenye mkeka unaweza kukuta umefunika.
Ah, we kaka mimi naondoka. Ah, hili game siliwezi kabisa.
Ila wewe wife nisikilize, wife nisikilize.
Umeanza.
Nyinyi mwache kunichezea michezo ya ajabu ajabu. Kama mlipanga mimi leo nisinywe chai, mniambie hapa. Malizia na hicho sasa.
Sasa vikombe viko wapi?
Vikombe gani na wewe? Vikombe mnanichezea mchezo kila muda kila muda. Mbona mimi siwaelewi nyinyi wanawake? Malizieni na hicho sasa, mimi naondoka.
Ha, mambo vipi lakini?
Poa. Safi za saizi.
Uko poa? Uzima upo?
Upo kutosha kabisa.
Eti. Ah, wewe ni mwenyeji maeneo haya? Unaona kama sura ngeni.
Ni mwenyeji kidogo sio sana.
Eti.
Eh.
Sio mbaya hata kama tukifahamiana. Unajua mtoto bwana, Mungu anavyotukutanisha, unakuta Mungu ana yake. Vipi, unaitwa nani?
Mi naitwa Beatrice.
Beatrice.
Eh.
Beatrice, majina ya watu wakubwa hayo Beatrice.
Ndiyo. Eh.
Mwaipaja nini huko, si unajua tena?
Jamani. Amna.
Sasa mimi naitwa Mr. Okebe, ukiniita tu Mr. Okebe hapo ananifahamu bala. Hata ukiza katoto kadogo dogo hivyo tunakuta kananijua. Sasa tusiweke usiku. Kwa kifupi unaweza ukanipatia hata namba yako ya simu at least tukawa na urafiki nini.
Eh, kaka. Yaani leo leo tumefahamiana tu hapa. Unataka na namba ya simu tena? Bwana, majina yanatosha.
Ah, jamani amana.
Simu labda siku nyingine.
Ah, yani jinsi ulivyo tu, ulivyoniambia Beatrice, yani jina lako na jinsi ulivyo na sura yako na kamoyo kako ninavyojua, sio kweli kwamba utanyima namba ya simu mamangu.
Mm. Sija kunyima ila siku nyingine, kwa leo hapana.
Ah, sawa. Hamna shida madam umesema wewe, mimi naomba kwa kuwa umesema kwamba upo maeneo haya, natumaini Mungu atatukutanisha maana Mungu ana maamuzi yake.
Eh. Mm. Sahihi.
Basi nisikuchoshe mtoto Beatrice.
Ndiyo.
Basi naomba tutakutana siku nyingine.
Haya, sawa. Haina shida.
Hey, hey, sister, sister, hisia umeziteka, teka, na siwezi ficha, ficha, natambua ni wewe. Njiani ukipita, pita, macho yanitoka, toka, sauti shasikika, hakika naomba unielewe. Baby, na siwezi ficha zangu hisia, hata mkinitisha.
Loveness, nakuomba.
Ehe, na wewe nini unanitaita barabarani? Shida nini?
Loveness, ni siku nyingi sana zimepita. Natamani kusikia lile jibu langu nilokuambia siku zile kwamba nakupenda.
Unataka jibu langu, si ndio? Kama utaweza masharti yangu, ndipo nitakupatia jibu langu.
Sharti gani Loveness?
Sharti langu ni naomba uende kwa kaka, kamwambie Loveness amenituma. Kaka endapo atakubali, mimi nitakuwa tayari kuwa na wewe na utafuata taratibu zote za kiafya.
Kama ni hilo tu, basi mimi nitaenda.
Sawa, fanya hivyo.
Bye.
Karibu mdogo wangu Suzi.
Asante.
Za nyumbani?
Salama bosi wangu.
Shemeji ya jambo?
Yuko poa.
Niambie.
Bosi, kama nilivyokuambia kwamba nina ujio wa kuja kukuaga kama nilivyoleta barua kwako, lakini nikaona sio vizuri kuja barua tu afu mwenyewe tusionane, kwa sababu sijakukosea wala hujanikosea. Nikaona ni vizuri bosi wangu nije nikuage tukionana ana kwa ana.
Suzi. Kweli? Jamani. Kwa leo ndo umekuja kuniaga?
Nimekuja kukuaga maana mume wangu kaniambia atanifungulia biashara, nikaona ni heri nikaaga mapema kwa ajili ya kuendelea kuihudumia ndoa yangu na nikiwa kwenye kazi yangu.
Suzi, au umeamua tu kuacha kazi mdogo wangu? Niambie tu ukweli ili nijue.
Kuwa na amani. Nimeshatanguliza mara ya kwanza kwamba hujawahi nikosea wala sijawahi kukosea. Ila ukiwa kwenye ndoa ni lazima ufate matakwa ya mume kama anavyotaka.
Sawa Suzi, haina shida.
Sawa, nashukuru.
Kweli hiyo kazi ipo?
Ni kweli ipo.
Hongera, unafanya biashara gani akakufungulia mume wako?
Ni bado, lakini tunatarajia kuifungua karibuni. Ila maandalizi ndio yanaendelea.
Saizi mizigo mtakuwa mnaagiza Dubai, Kongo, wapi? China.
Ni kweli kabisa bosi wangu. Maombi yenu yanastahili zaidi.
Hongera.
Mate hapa.
Ah, wewe wapi? Umejifunza lini mchezo wewe?
Nakwambia hapa namshika kinyama kama mnyama nilivyo. Cheza hapa baba.
Wewe sema tu kinyama hapa.
Wapi wewe?
Na kupiga za kutosha afu huo msemo.
Una ujeuri wewe, nakwambia mimi kila kitu nakushinda.
Cheza sasa.
Haya, hii hapa.
Mchezo kula. Sasa mimi nakukanda kama ninavyomkanda mwanangu.
Ah, baba wewe una ujeuri gani wewe wa kupata mtoto wewe? Kwani hatujui? Jamani huyu atanikamata mimi wapi huyu?
Hawezi, hawezi, hawezi.
Hana jeuri yote hapa kwenye draft na nyumbani kwake hana ujanja huo. Nakwambia baba mimi nakukamata kila sehemu. Wewe utanifanya nini wewe? Haya cheza hapo tuone.
Sasa mbona unacheza mara mbili mwanangu?
Mara mbili wapi kapaniki huyo mnamuona?
Ah, wewe cheza draft, cheza draft.
Baba una uwezo nakwambia mara mbili.
Acha kupanic, panic sasa.
Wewe cheza kete hapa.
Acha panic.
Cheza baba, acha kupaniki baba.
Wewe cheza mara.
Wewe cheza mara mbili nani wewe nani una paniki blaza?
Mwanangu unachanganya mambo mwenyewe unajua sio sawa.
Wewe haya, twende cheza.
Achana na kwani nashindwa kucheza.
Ah, cheza hapo. Baba una ujeuri wote mimi nakwambia.
Yaani mwanangu kauli zingine.
Kauli gani una ujeuri baba? Ngoja wanaume tukufundishe vidume kwamba tunaweza kufanya mambo. Ah, kauli gani wewe una jeuri vidume tupo. Wewe draft huwezi na nyumbani hamna kitu. Jogoo hapandi mlima baba.
Ah, ni live mwanangu.
Si mmeona washikaji?
Ah, huyo hawezi kitu.
Ana ujeuri gani huyu?
Mwanangu wewe.
Ah, wewe una ujeuri gani baba?
Wewe kweli ndio mzee.
Huyu hawezi kila kitu, kila kitu mimi namfunika huyu.
Unaelewa? Ah, hamna wewe sio maana.
Baba wewe utanifanya nini?
Sitambui malipo ya wema ni ubaya, onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya, mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema.